Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mmefungaje jamani?
Wewe mnenda kacheza huko
Mmefungaje?
Bwana
unakocheza bwana wewe. Katafuta unakone kichaki kupandie huku, mpigwe uwanjani kichaki kupandie nje.
Hashim, Faisal ameingia kambani leo.
Naomba kwanza niwasalimie kwa Kiarabu. Yaani maana yangu ni kwamba biaska tahiyatu wa kabla an atakallama shay'an biaska tahiyatu alislamia, kabla sijazungumza lolote naomba niwasalimie kwa maamkizi mema, maamkizi kweli ya Kiislamu. Assalamu alaikum.
Inaonekana ilikuwa ni hamu kwenu kuwafunga Young Africans leo.
Ni kwanza ni kitu kizuri kufunga timu ambayo ni kinara moja, lakini pia ni vizuri kurudi kwenye nafasi ambayo tulikuwa hapo siku mbili zilizopita. Tatu, ni vizuri kuvunja mwiko ambao ulikuwa umeuweka kwamba Azam Football Club ikishinda mechi hii, mechi inageuka kuwa kwamba ni bahati ama ni kukamia. Sio uwezo tuliokuwa nao, lakini wao wakishinda mechi inakuwa ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo nikiwa kama mmiliki mwenza wa Chamazi Sundown, natoa pole wa Chamazi Sundown.
Mmiliki mwenza.
Mamelodi Sundowns wanakuja.
Aha.
Chamazi Sundown leo tumewasha moto na tunaomba radhi. Tunaomba radhi sana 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 Chamazi Sundown, Azam Football Club kwa ushindi mwembamba uliotokana na mpira mkubwa. Wenye mpira wao wanakuja.
Mlikuwa mnaona nafasi ya kwenu kupata ushindi mkubwa zaidi ya huu mliopata?
Definitely. Nafikiri kama tusingekuwa tumehukumiwa na namba kubwa ya majeruhi ambao tuko nao kwenye timu yetu, hii mechi leo tulikuwa tunampa mtu mkono 4 kuendelea. Yaani 4 kuendelea. Nilikuwa naangalia tu tangu jana wanazungumza Yanga, unajua sisi wakubwa, Azam timu ndogo, tutapiga 5. Wanaona kama kila timu ni size yao. Lakini we do agree kwamba kwanza mechi ya Yanga na Azam ndio mechi kubwa. Imekuwa mechi ambayo ina quality kubwa. Lakini kushinda Azam imekuwa na utamu zaidi.
Ilizungumzwa sana Faisal kufunga na amefunga.
Hey. Faisal Abdullah, Faisal Salum, Fei Toto, Faila Sofi, kiungo laini, hariri bamia, jezi namba 6, na hakuwapania, amefanya alichotakiwa kukizamishia. Kwa hiyo ameweka goli, ameomba msamaha, ndo sifa yetu Azam Football Club, na nafikiri amewasilisha kile ambacho tunacho ndani ya timu yetu.
Ameomba msamaha.
Sisi watu wa kuropoka, sisi watu wa nginja nginja. Yanga walikuwa kwenye ubora wao, sisi tulikuwa kwenye ubora wetu ambao ulikuwa ni ubora zaidi yao. Nafikiri tumestahili kushinda mechi ya leo and we are happy.
Wametai magoli na Aziz Ki.
Faisal hilo ajali. Swala la kutai magoli na Aziz Ki, Faisal hilo ajali. Nililizungumza na nalisema tena. Palizuka mjadala hapa wa Faisal kufananishwa na viungo wengine wa timu zingine. Hatutaki kusikia kuhusu hilo, hata yeye mwenyewe hapendi. Faisal anapenda kuona Feitoto anashindanishwa na Faisal Salum. Hawa watu wawili wana faida moja ndani ya Azam Football Club. Wata assist, watatengeneza magoli na kwa namna moja au nyingine watakuwa wameifaa timu. Kwa hiyo ndio kitu pekee ambacho tunakiangalia kwa Faisal Salum. Analingana magoli na nani? Yeye ni bora kuliko nani? As long as ana deliver kwetu, it is what it is, tunauza Dube.
Ilizungumzwa sana bila Prince Dube hamuwiki mbele ya wananchi, hayupo na mmeshinda.
Hongereni kwa
Atakuwa anajisikia vibaya eh?
Yuko jukwani, aliangalia mechi.
Lazima atakuwa alikuwa anajisikia vibaya kwa sababu mimi nimesema kwamba mechi sita zilizopita kabla hii mechi tumecheza bila Prince Dube, tumecheza bila Alassane Diao, tumecheza bila striker yote ambaye anasimama juu pale.
Salamu zimemfikia.
Ndio maana umeona leo walikuwa wanabadilishana. Sopu, Sila, Kipre. Kuna muda anapanda Faisal, unamuona kila mtu, mwalimu anajaribu kubalance viungo wake washambuliaji wampe kile ambacho anakitaka. Tumedeliver na exactly ambacho tumekifanya kwenye mechi sita zilizopita. Wamepigwa watu 4, wamepigwa watu 3 na leo wamechukua watu gongo 2 kutoka Chamazi Sundown.
Wanalalamika mmewaumizia watu muhimu kama Pacome, kwa kuelekea mechi ya Mamelodi mmewalegeza.
Masanda 1. No. Na wao wangewaumiza wa kwetu kama kumuumiza mtu ni rahisi kama wanavyosema wao. Yaani wangeumiza wa kwetu kama kuumiza watu ni rahisi kiasi hicho. Tunachojua ni kwamba limekufa jitu, wamepigwa watu.
hofu, na tunaweza tukasema kwamba mmepokea ofa nyingine labda ya kutoka kwa vilabu vingine kumtaka Prince Dube, lakini pia zipo taarifa kwamba Prince Dube Young Africans wanamnyatia.
Hapana. Bado hatujapo.
Hizi nyewe mmezipata na kuna lolote?
Sisi wanamnyatia, wanamzengea, wanamkaribia waje wachukue. As long as watameet demand ambazo zimewekwa na club. Tulitambulisha tu ofa mbili ambazo sio siri, ni ofa ambazo zimetambuliwa na klabu na kwa namna moja au nyingine zinabebwa na klabu kama ambavyo zimekuja. So far as it stand ni Al Hilal Omdurman ya Sudan na Simba Sports Club Ya Dar es Salaam Tanzania, sio? Waliobaki wanakaribishwa tena. Ukiwa na mzigo Chamazi Sundown panakuita karibu sana.
Pengine Hashim Yahya Zaidi, kiwango cha leo tunamzungumzia na tunamclassify kwenye level ipi?
Jamani, watu wanaondoka kidogo hapa, hebu sogea kidogo. Watu wanawasha gari watoke. Safari njema kaka. Najua inauma lakini ndio mpira. Uvumilivu nao ni sifa. Kama ilivyokuwa mapungufu, uvumilivu sifa kaka. Asante sana. Ehe, ulikuwa unasema?
Pengine kwa Yahya Zaidi kile ambacho ametupa leo ni surprise ya namna gani ambayo kila mtu hakutegemea na wala hakuwa mchezaji tajwa zaidi siku ya leo?
Ningekuwa Dabo ningesema well, he's a very good player. He played very well today. Fantastic. He was in prime today. He played very well. He played for the team and he got everything. He gave us everything that we wanted him to give us. Yeah. So that is what happened on the pitch. Amecheza vizuri sana. Yeah. To me he's one of the best players ambao nimewahi kuona na nilimuona kwenye mabadiliko ambayo alikuwa nayo tangu pre-season kule Tunisia. Leo kaumia, nawaambia kocha akamwambia unahitaji kupumzika, niingize mtu mwingine, kamwambia hapana, nafungwa bandage naenda kufia ndani. Amefanya kazi yake, na mkitaka kujua kwamba haya akafanya kazi yake vizuri, muulizeni mchezaji wao alikuwa amevaa jezi namba 10, naye nywele alipaka rangi. Alikuwa kila akifika kaka kutana na mti, ngi anarudi alikotoka. Ngi anarudi alikotoka. Ka anarudi alikotoka. Limekufa jitu.
Labda kikao ndo kimeleta haya yote.
No. Sisi ambacho hamjui ni kwamba kwanza tuna utaratibu wa kukaa vikao kwenye kila mechi. Fortunately tulikuwa tunataka kutengeneza pressure kwa wachezaji wetu wajue hii mechi ina umuhimu kiasi gani. Ndio maana tulivujisha zile picha za kikao, watu waone, media zingine zianze kuzungumza. Zikishazungumza wataona pressure ambayo wanatakiwa kuwa nayo ili kufanya vizuri kwenye huu mchezo. Exactly ambacho tulikifanya na ndicho ambacho tumefanikiwa. Timu imeshinda, bonus ndani, alama 3 ndani, nafasi ya pili juu. Tumemshusha Kolozidadi, tunamfuata Utopolezidadi.
Pengine kila nyakati ambazo ya refu zilikuwa.